Vipi mwanafamilia wa Together Online, anakutana kukutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye peji ya Instagram ya Mama Dangote, na akipewa onyo kali na mashabiki ambao wamejitokeza kwenye peji yake ya Instagram. Mama Dangote yeye anafurahia kweli kweli, anasema kwamba mtu sherehe yangu siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, lakini mpaka leo hii kuna watu bado wananisamini, wananijali, wananiletea mpaka makeki. Muda umeshaenda, umeshapita karibia ni mwezi mzima, lakini bado watu wananipenda. Anasema jamani, kupendwa ni raha kweli kweli, mimi ninapendwa sana. Yeye Mama Dangote amefurahia jinsi ambavyo watu wanaonekana kumjali, lakini walimwengu wamempa onyo, wamemwambia Mama Dangote, hawa watu wote ambao unaona wanajitokeza kwako, watu wote ambao unaona wanajipendekeza kwako, ni kwa sababu mama una kitu. Ukitaka kuamini kwamba hao wote ambao wanakuja kwako wanafata kitu ambacho upo nacho, basi ishiwa pesa au uyumbe kiuchumi, kwa namna moja au nyingine, ndio utajua rangi halisi za hao watu ambao unawasifia kwa sasa kwamba eti wanakupenda. Hapo hakuna mapenzi, hao wote ni kwa sababu wanajua tukiwa karibu na Mama Dangote basi mambo yetu yataenda tunavyotaka sisi. Kwamba ipo siku na sisi tutakwama, tutaenda kwa Mama Dangote, tutamwambia mama yetu tunataka utuazime 500,000, utafanya hivyo? Wanamwambia kwamba jiulize maisha yako ambayo ulikuwa unaishi mwanzoni kabla hujapata pesa, wala Diamond hajawa na pesa. Je, ulikuwa na watu ambao walikuwa wanakupenda kama ambavyo Steve anakupenda, au ulikuwa tunaishi na majirani zako ambao ni wachache, hata tu siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ulikuwa usherekei kabisa? Kwa hiyo wote hao ambao wanakufuata ni kwa sababu una kitu. Filisika uone kama utaona kuna watu ambao watajipendekeza kwako. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba filisika uone kama utaona watu Mama Dangote, nakwambia kama utani. Hapo inapendwa pesa, sio wewe. Jidanganye mamangu, jidanganye tu kwamba unapendwa wakati watu wanapenda pesa. Filisika ndio ujue rangi halisi za hao watu. Wasema mbona simuoni mke wako wa taifa Zuchu, au shaanza Mama Dangote wewe? Maana wewe tunasikiaga eti ila mmenoga kwelikweli, umependeza sana. Wasema Mama Dangote, ngoja ufulie kama utaona hao watu ambao wanawasifia eti wanakupenda. Hapo hakuna cha kupendeka. Hao wote kuna kitu ambacho wanakilenga, siku kikitimia wanaondoka zao. Wasema filisika uone kama hao upendo utauona mama. Yaani sisi tunajua kabisa walimwengu jinsi walivyo na roho mbaya. Hakuna ambaye anaonyesha upendo kwa tajiri bila kuwa na mikakati yake ya kutaka kitu kutoka kwa huyo tajiri. Ndio Mama Dangote, kitu ambacho tunakuonya, hawa hawakupendi kama kukupenda wewe, ila wanachokifanya ni kujipendekeza kwako, ili siku moja nao pia wakiwa na shughuli wakikupigia simu usisite kwenda. Wasema Dangote, subiri ukose hela ndio utajua rangi halisi ya hao ndugu zako. Mungu na mimi anipe pesa jamani, mama yangu aweze kuheshimika na kupendwa kama ambavyo watu wanajipendekeza kwa Mama Dangote. Mama Dangote watu wanajipendekeza kwake ni kwa sababu yupo na pesa. Mama na mimi pia Mwenyezi Mungu anijalie nipate pesa nije kuwa mamangu aje kuwa na furaha kama ya mamake na Simba. Wasemela Dida au basi asije ni chamba bure nife. Wasema nini tangia lini kuna kupendwa without money? Hujapendwa mama, imependwa pesa yako. Pesa yako ndio imekufanya upendwe namna hiyo. Kipindi huna pesa kuna mtu alienda kukupenda. Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa huna pesa ulikuwa upendwi kwa sababu watu walikuwa wanaona kabisa hauna msaada wowote. At this time pesa upo nayo ndio maana wanakupenda kweli kweli. Filisika kwanza ndio ujue, uje utueleze haya maneno. Kuna vipindi ukipitia ndio utajua rafiki wa dhati ni nani na feki ni yupi. Wasa kama mshukuru Mungu, shoga ni hizo change ulizonazo, lakini kama ukifilisika mamangu, nakwambia kama utani, hautokuja kumuona hata rafiki mmoja akijipendekeza kwako. Kwa hiyo pesa yako ndo msaada wako. Ukifilisika mama, utakuja kuona rangi halisi za hawa walimwengu. Mungu akupe maisha marefu mama yetu kipenzi. Wasa kwamba kwa sababu una pesa mama, wewe ongea tu, lakini siku pesa ikiisha, basi hawa watu pia wataisha.
Wanakuonyesha upendo kwa sababu ya visenti ulivyokuwepo navyo. Kipindi unaishi Tandale kwa mfunga, nani alikuwa anakuona? Nani alikuwa anajipendekeza kwako? Nani alikuja kwako hata kukuletea zawadi ya keki? Sasa hivi wanaletewa zawadi ya keki ni kwa sababu wanajua kabisa Mama Dangote ana kitu. Wanajipendekeza kwako, wanajua tutapata kitu kutoka kwa huyu mama mzaa chema, mamake na Diamond Platnumz. Hao wanakufanya hivyo kwa sababu una kitu na una mtu kosa pesa mamangu, ndio utajua nani anakupenda kwa dhati na nani hakupendi. Kwa sasa wewe unapendwa kuliko hata wanavyowapenda mama zao, cause una kitu cha kuwapa. Yaani wanakuthamini, wanajua wewe una kitu ambacho unaweza kuwapatia kama zawadi. Wasemeshiwa pesa utajua rangi zao hao wote kina Dida. Ukose hela ndo utajua wanakupenda au hawakupendi. Kosa pesa ndo utajua. Wasema ni pesa tu mama, pesa yako ndio inakufanya uwaweke karibu wa watu wote. Siku zikiisha wengine watakataa hata hawajai kukaa na wewe meza moja. Unapendwa kwa sababu una hela, ila siku zikiondoka utajuta mamangu. Kupendwa ni raha, ukiwa na pesa ndio raha jamani. Hebu kosa pesa uone kama utapata upendo huo. Utakuwa peke yako. Kwanza asikufundishi mai wangu, naomba urudi nyuma miaka 15 iliyopita. Je, ulikuwa unapendwa kama ambavyo unapendwa sasa hivi? Watu wote ambao wanakupenda sasa hivi ni kwa sababu wanakuona unamlungula. Mama Dangote, ungekuwa unatembeza mchicha basi hawa wote wasingetokea hata kuongea chochote na wewe, maana ungekuwa hauna msaada wowote kwako. Kwa hiyo wanakuambia kwamba Mama Dangote acha kuongea sana, maana usingekuwa na pesa haya yote wala tusingeona wala kukusifia, mambo yangekuwa ni magumu sana kwako. Tulia mama bwana. Huyu asema kwamba shida sio za kwake, mwacheni afurahie tu, hata kama asingekuwa na pesa huenda angepata marafiki ambao pia hawana pesa wakampenda na wakamthamini. Tuacheni makasiriko bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Jack Blaze kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.